Safari ENT.
Tisha kinoma kwa kuendelea kuiamini Safari ENT, na hapa ni chimbo makini la kuweza kukupa zile stori zote ambazo zinapatikana nje na ndani ya Bongo TZ, Bongoland. So tupo tayari kuhakikisha kwamba mchongo tunaenda nao ile moko moko, yani one after another. Imemchukua takriban miaka 17 mpaka sasa hivi tangia ameanzisha game, na rekodi yake ya kwanza kabisa kuipeleka sokoni inaitwa Kuteseka. Mpaka sasa hivi amewasha mshumaa na kila mtu kama kuna namna ambavyo anaenjoy ule mwanga ambao tunaupata kupitia mziki mzuri ambao anaupata kupitia Kings Music. Anasimama as a CEO mchizi mwite Ali Kiba, Ali Salehe Kiba, na this time around tunakula tu dodo. Yani unachotakiwa kufahamu kwamba imepita miezi 5 tangia ameachia ile kazi yake ya mwisho ambayo inaitwa Mshumaa. Ali Kiba ndiye ameamua aje na kazi nyingine mpya ambayo ameita jina la Dodo, ambapo humo ndani yake sasa Video Vixen amesimama Hamisa Mobetto. Mwanzoni zilionekana tu picha ukiwa location, na inasemekana sasa walikopa kipande cha Zanzibar na kila mtu alianza kuzungumza la kwake, lakini finally tumeona kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini kama hauko faster, hebu fanya kama unazama YouTube ili uweze kuliona bonge moja la ngoma ambalo limeachiwa. Ni alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwafahamisha wapenzi wa music ambao wanafeel muziki wake kwa kuandika kwamba kuanzia saa 3 kamili usiku leo nitakuwa live on my Instagram page nikizungumza na wadau wote wa music ambao nimekuwa nao kwenye safari ya miaka 17 ya career yangu kwenye Tanzania music industry. Let's start today. Kaa karibu na page yangu, kuna mengi mazuri. Hashtag Dodo, hashtag King Kiba. Na finally ilivyofika saa 3 alianza kwenda live na watu waliweza kuchat naye, piga story nyingi sana, na ndipo alipotumia nafasi ya kuambia mashabiki wake kwamba kuna kazi mpya inakuja ambayo inaitwa Dodo. Sasa Jumatano ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, Double Twins, saa 5 kasoro dakika 15 asubuhi amefitua bonge moja la ngoma ambayo ina sound Dodo. Sasa picha inaonyesha kama mchizi anafunga ndoa hivi na mtoto mkali Hamisa Mobetto pale kati yani.
Safari ENT.
Ikigonga Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 bana, ni siku ya Easter holiday aka Pasaka. Sasa sijajua umejiandaa kwenda church ama utavunga tu ile stay home kama kaa ili ku stay safe kama ambavyo tumeambiwa na madaktari kujikinga na virusi vya corona. E bana, chill chill bana. Sasa kuna kitu ambacho kimefanyika pande za Unyamwezini, na hii ni moja kati ya issue ambayo inamhusisha Kanye West pamoja na Mariah Carey. Hao wameamua kufanya kitu kikubwa sana kwa kuamua kuimba neno la faraja na kumtukuza Mungu kupitia kifaa chako unachotumia kwa mawasiliano. Wakati mamilioni ya watu wakiwa nyumbani kipindi hichi cha corona, sasa kuna mchungaji maarufu anaitwa Joel Osteen atakuwa akisherehekea ibada Jumapili kanisani kwake Lakewood mjini Houston akiwa na wageni maalum A-list kabisa. Hapa namzungumzia Kanye West pamoja na Mariah Carey Aiza Tauja. Kwa mujibu wa TMZ, nyota hao watatumbuiza wakiwa mbali na kanisa hilo ili kuepuka misongamano kama ambavyo unavyofahamu. Shamra shamra hizo za Pasaka kwa njia ya mtandao zitaishuhudia kwaya Kanye West itakayokuwa Los Angeles, ambapo ibada yake itaonekana live kwenye television za kanisa hilo na kuwapa watu burudani ya utukufu, yani mipako ya kufa mtu mzee wangu. Mariah Carey atapata nafasi ya kutoa neno la faraja kwa wataalamu wa afya ambao wanahatarisha maisha yao kupambana na COVID-19, akiuchapa wimbo wake ambao unaitwa Hero na kuinua watu wote ambao watakuwepo pale ambao watakuwa wanashuhudia. Mwingine alialikwa ni Tyler Perry ambaye atatoa ujumbe wa upendo na kutia moyo kwa wahudhuriaji wa hiyo ibada ya mchungaji Osteen yenye watazamaji zaidi ya milioni 10. Hii Pasaka inaje mzee wangu? Tuna stay home afu tuna stay safe, ndio? Ngoja tupate darasa kidogo kutoka kwa mwenetu ambaye anaitwa Jidenna, ambaye huyu jamaa asili yake ni pande za Nigeria, ni star mkubwa kutoka nchini Marekani. Sasa hapa anatupa darasa jinsi gani ya kuweza kutengeneza barakoa aka maski kwa kutumia kitambaa. Chukua hiyo time, alafu mwisho wa siku tuone ni aje ni vipi vipi. Darasa la bure ile hapa. Thank you Jidenna. Twenzetu class.
So you need to go outside, you want to wear a mask, you don't have an N95 mask, you don't have a surgical mask, and you don't know how to sew. I'm finna show you how to make a mask out of cotton, in this case a bandana, and two rubber bands. It's pretty easy to make. You want to make sure that your cotton has been sanitized, it's been washed, and all you're going to do is fold it in half on one side. As you can see, I did not iron it because I want to make it real for you all. Flip it over, do the same thing on the other side. Just one crease, one crease, boom. I'm going to flip this over and I'm going to take the rubber bands and put them on the ends right here. You can also use a hair tie. I have one man bun, so I only have one hair tie, but I know many of the women watching will have multiple. You can use the elastic on your sock, a clean sock, of course, And then at the end, you're going to flip these two ends right here. Pull out the bands, and you got yourself a nice little pleated mask. Let's see what it looks like on me. Know what I mean?
Safari ENT.
Big shout out kwa kuendelea kustick around hapa hapa kipande cha Safari ENT. Tuna drop stories zote kali ambazo unastahili kuweza kuzisikiliza. That's why tunakusogezea kila siku. Fanya yote, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa kila kitu ambacho unakopa unakiona hapa. Lakini kama haitoshi, tumia nafasi hii kuweza kutembelea kurasa zetu za Instagram. Tunatumia Safari ENT underscore updates kwa stories zote kali zinazopanda hapa. Mimi naitwa Leto Matwani Matwizi, the brand TZ kama kaa killing, lakini mwanetu ambaye anaitwa Raxima amemara mara once again and again, so we out here, so take a chill, alafu stay home, stay safe. Hakikisha kwamba unanawa mikono inakuwa fresh, nawa kwa maji yanayotiririka, usisahau sanitizer.
Safari ENT.